Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njio kwenye spana nzito. Tupo hapa tumeshiba kweli kweli, na tuko tayari kukupatia wewe kilichokuwa bora mno. Kulia kwangu na Linga Mfaume daktari, kushoto kwangu Diego Mashuhuri. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Ungana nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Diego Mashuhuri, pasio na shida wala shaka, natumaini afya yako ni njema mno.
Mungu ni mwema.
Ndiyo, uzima wako ni wa hali ya juu.
Njema kabisa.
Sawa. Nalinga Mfaume, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Kila kitu kiko kwenye mstari bwana.
Ya, tulalamike.
Sawa sawa. Bwana Diego, tuanzie kwako. Young Africans wamesha safiri. Mengi yamezungumzwa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Silver Striker. Mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Lakini nafikiri Young Africans wana matumaini makubwa ya kutinga kwenye kilele cha mafanikio yao kwa msimu huu, kwa maana ya kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa sasa nataka tutazame mwenendo wa klabu ya Yanga kimataifa na mtazamo wako umekaaje? Tujuze Diego Mashuhuri, Young Africans unapoiona nini hasa ambacho kinakujia kichwani hasa kwenye ushirika wa kimataifa msimu huu? Je, unaweza kuwa msimu wa maajabu kwenye mashindano ya kimataifa ama lolote linaweza kutokea?
Kwa upande wa Young Africans, ndio mara ya kwanza wanaenda na Mwalimu Mabedi.
Yes.
Mabedi anaenda nyumbani kwao. Mabedi ana kitu cha kutuonyesha anaenda kukiongeza ndani ya Young Africans, na sina shaka naye.
Okay.
Labda iwe kwenye utekelezaji wa yale ambayo amekuja kuyaongeza.
Yeah.
Mabedi namuona kama Cedric Kaze, kama unamkumbuka.
Okay. Yes.
Kulikuwa kuna Nabi ambaye timu ilikuwa inampalia kwenye namna ya kujilinda. Anawezaje kujilinda? Nabi anamiliki mpira vizuri na anaweza kutengeneza shambulizi hata kwa pasi chache kutoka golini kwake kwenda goli la yes, ila kujilinda hakuwa mzuri Nabi, ndio maana aliitwa Kaze.
Kwenda golini kwa wapinzani. Sawa.
Kama unakumbuka, Kaze aliwahi kupewa Yanga, Yanga ikawa hairuhusu mabao, lakini pia kufunga inapata wakati mgumu, kama unakumbuka.
Yeah. Yanga ya Kazerona hiyo inaitwa.
Kama unakumbuka ndio kipindi kile alitimuliwa baada ya kurudi kutoka kwenye michuano ya Mapinduzi, akawa anafululiza mechi kadhaa anatoa sare, kwamba magoli anazuia afungwi, lakini na yeye kupata ilikuwa shughuli.
Yeah. Changamoto.
Kwa alivyokuja Nabi ambaye goli anazipata ila kuzuia ndo shughuli, ndio kazi sasa akahusika, ndo wakapata ile balance.
Ndio.
Folz na yeye tunafahamu ni mgeni kwenye soka la kimataifa, si ndio?
La kimataifa. Yes.
Mabedi ndo amekuja kujazia pale ambapo Folz amekuwa akiishia. Kwa hiyo utekelezaji ukienda kufanyika kwa 100% au walau 60% ya 100%, tunaenda kuiona Yanga tofauti sana.
Okay. Yeah.
Na Yanga wapo very comfortable kuelekea nchini Malawi na tayari wameshafika, na kufika kwao ni ishara tosha kwamba wapo serious na hiyo mechi.
Okay.
Wameenda kuzoea mazingira na kadhalika, wameenda kujiandaa kwa ajili ya kuikabili Silver Striker.
Yes. Okay.
Na kumbuka Silver Striker sio timu za kubeza, ni moja kati ya timu ambazo zimeonyesha kwa msimu uliomalizika ndani ya taifa lake, kwa maana ligi ya ndani, na ameweza kujitutumua kiasi cha kuweza kupata nafasi ya kushiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes.
Changamoto pekee wanaenda kukutana nayo Silver Striker ni kwamba wanakutana na Yanga ambayo ilishafanya makosa msimu uliomalizika.
Yeah.
Hawataki kufanya makosa msimu huu, na ndicho ambacho naona kinaenda kuigharimu Silver Striker.
Msimu huu kabisa.
Kwa nini Young Africans? Kumbuka yenyewe Yanga icheze tu ile Yanga yenyewe inatosha kupata matokeo, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea bado haijapatikana ile Yanga ya mashabiki.
Okay.
Ipo Yanga kama Yanga tu, Yanga ya wachezaji. Muda ukimweka hapa, ambayo hiyo hata analinga anaipanga vizuri, hiyo iko kikosi, lakini kuna ile Yanga ya mashabiki. Mashabiki washazoeshwa ule mpira ambao Yanga wanaucheza, kwa hiyo kuna ile Yanga yao.
Sawa.
Kwa hiyo Pengine waponee hapo Silver Striker, na kama wataponea hapo, naona ni labda idadi ya magoli ndio ambayo yanaenda pengine kupungua, lakini wangekutana na ile Yanga yenyewe, ile Yanga ya mashabiki, tunaongea mengine hivi sasa.
Yeah. Okay. Yeah.
Na Yanga wanabeba na ukubwa.
Okay.
Nakumbuka Yanga wakati wanaanza kushiriki michuano miaka 5 nyuma, ilikuwa ni ile Yanga ambayo jina kubwa ndani ya nchi, lakini wakienda kwa Rivers wanapigwa goli wanarudi hapa, wakienda wapi wanapigwa goli wanarudi hapa.
Yeah. Mm. Kabisa.
Wamestruggle kwa almost misimu miwili walitolewa kwenye michuano ya kimataifa ya klabu bingwa.
Yeah. Mm.
Nadhani msimu wa pili ndo waliangukia kwenye shirikisho kama sikosei, ndio akafika mpaka fainali kama sikosei.
Yeah.
Ndio.
Lakini ukitazama sasa hivi Yanga jina ni kubwa kuliko performance. Mwanzo ilikuwa performance iko chini, lakini mashabiki wanaamini kama wana timu vile.
Yes.
Lakini imefika hatua za kimataifa wakagongwa wakarudi.
Ndio.
Okay.
Safari hii jina limeenda limekuwa kubwa zaidi kuliko kile ambacho kinaonekana ndani ya uwanja. Sasa walimu wa Yanga wakitumia vizuri iko. Ikishindikana ndio utashangaa Silver Striker anaenda kutumia nafasi vizuri na hatimaye Yanga anaweza sipate matokeo rafiki kwa upande wake kwenye ardhi ya ugenini.
Mm. Okay. Bana, kwako nalenga Mfaume, mwalimu mpya kwa maana ya Mabedi Patrick Mabedi.
Naam.
Yeye ni kocha mpya kutokea Malawi na hapa tunazungumza Young Africans safari yake kwenye anga la kimataifa. Mtazamo wako uko vipi? Unafikiria mwalimu Mabedi anaweza kuivusha Yanga kwa kiasi gani kutimiza na kukidhi haja za wananchi ambao wakiombea dua njema timu yao kila kukicha ili endelee kufanya vyema?
Ah, of course, unajua wewe umeniuliza kuhusiana na Mabedi anaweza kaivusha Young Africans.
Yeah.
Wakati Young Africans kocha mkuu ni nani? Ni Romain Folz.
Roman Folz.
Kwa hiyo moja kwa moja kuna point hapo tunaipata kwamba mamlaka ya kocha mkuu ndani ya Young Africans yameshadhoofishwa tayari. Na ndio maana hata swali lako unaniuliza kwamba inakuwaje, yaani unaniuliza kwamba Mabedi ataweza kuivusha Yanga. Kwa maana hiyo kwamba mamlaka ya kocha mkuu ndani ya klabu ya Yanga yameshadhoofishwa. Hiyo ni impact ya kwanza. Umeelewa?
Yes.
Lakini nikija kuangalia kuhusiana na mchezo dhidi ya Silver Strike, Young Africans versus Silver Strike.
Mm.
Of course sio mchezo mwepesi. Hata kama Young Africans wana kikosi kikubwa au wana wachezaji wazuri, lakini sio mechi nyepesi kwa sababu moja.
Yeah. Mm.
Unajua kwenye football tunasema timu ambayo imejiandaa vizuri inaweza ikashinda mchezo. Yaani mentality wakiwa sometimes mnaweza mkafungwa mchezo wa mpira wa miguu hata kabla hamjaanza kuingia uwanjani kucheza.
Yeah.
Football ndio ipo hivyo. Yaani hamjaingia uwanjani lakini mshapoteza. Kwa hiyo kwa Young Africans kwa performance ya hivi karibuni hauoni dalili nzuri. Kumbuka Silver Striker versus Yanga sio mchezo wa local, ni international football.
Yeah.
Kwa maana Malawi wana utamaduni wao, wana mpira wao wanaucheza. Kwa hiyo Young Africans wanakwenda kucheza na dhidi ya Silver Striker, kwanza waenda kukutana na timu ambayo ina utamaduni wa kitofauti. Na ikumbukwe Young Africans waliweza kupata sare tasa dhidi ya Mbeya City kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ukija kwa mfano ukicompare Mbeya City na Silver Striker, unaona kwamba Silver Striker wako mbali sana kuliko Mbeya City ambayo Young Africans waliweza kupata nao sare hapa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans bado unaona wana struggle kwenye kikosi chao.
Okay. Ndio.
Na hawa Silver Strike wana wachezaji wazuri. Unajua msimu huu wameimprove, wamesajili wachezaji ambao wana ubora. Mfano, wamemsajili Chimwemwe Idana. Chimwemwe Idana kwa Malawi huyu ndo fundi wao, ndo maestro.
Okay.
Jamaa yupo katika eneo la central midfielder Chimwemwe Idana. Lakini pia Duncan Nyoni wote tunamfahamu.
Ndio.
Alikuwa ndani ya Simba hapa, yes, kwa muda mchache japo kupata nafasi, lakini yupo ndani ya Silver Striker.
Ya Simba alipita.
Kwa hiyo unaona wamesajili top players karibia wachezaji wangapi? 6 msimu huu, ikiwemo striker mmoja, lakini wote ni wa Malawi.
Sita. Yeah.
Hawajachanganya wachezaji. Wote ni local player, wamewasajili wachezaji wao kutoka Malawi. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo Young Africans wakiingia kama wanavyochezaga au dhidi ya Mbeya City waliweza kupata sare, wataenda kusumbuka kule kwa sababu jamaa wamejipanga kwenye michuano na wana quality kubwa pia, wameongeza nguvu.
Mm. Yeah.
Lakini pia hapo hapo nikienda kuangalia kitu ambacho Young Africans wamekifanya, naweza nikasema kwamba ni kosa lingine pia wamelifanya. Cha kwanza kumleta huyu kocha kwenye benchi la ufundi.
Okay. Mm. Yeah.
Kwanza wamedhoofisha mamlaka ya kocha mkuu, lakini pia wamemdhalilisha kocha Romain Folz, kwamba Kocha atakavyokuja, yeye atakuja na mawazo yake tofauti.
Ndio. Kwa maana ya Mm.
Na hata ukimwangalia kocha Mabedi inampaswa kabisa kuwa katika kuwa sehemu ya kocha mkuu.
Mm.
Yani kwa vyeti vyake, experience yake totally kabisa tunamwona huyu ni kocha mkuu.
Mm.
Anavyoenda pale Young Africans na yeye mwenyewe anajua kwamba Mabedi nimeenda Young Africans kwa sababu kocha Romain Folz mbinu zake sio sahihi. Mimi nitakuja pale Young Africans nitaenda kuimplement mbinu zangu. Kwa moja kwa moja Romain Folz anakuwa amedhalilishwa, na sio tu kudhalilishwa basi na hata kudhoofishwa mamlaka yake yeye kama kocha.
Yeah.
Lakini pia nadhani matatizo mengi sana yanaongezeka kwenye timu. Kwanza hali mbaya kwenye timu inazidi kuongezeka.
Okay.
Kwa sababu hali mbaya kwa namna gani? Kocha anaweza kaja kuwa na mtazamo mwingine. Yaani amekuja pale. Ikumbuke huyu Patrick Mabedi amefukuzwa timu ya taifa ya Malawi.
Yes.
Ilishindwa kuingia AFCON.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
2024 wamemtimua. Kwa hiyo ni kocha ambaye of course ana philosophy zake. Lakini hizo philosophy zikija Young Africans na akizieneza na kocha mkuu naye anaziingiza zake, wanakuwa na ukinzani. Kitu ambacho tunakiona mojawapo ni hiyo, kueneza hali mbaya kwenye timu. Lakini pia huyu kocha kwa sababu ameshapewa meno kwamba huyu kocha Romain Folz hatoshi na ndio maana tumekuletea wewe.
Okay.
Kwa hiyo kocha anaweza akavuka mipaka yake.
Mm.
Huyu Mabedi Patrick anaweza akavuka mipaka yake yeye kama kocha msaidizi, akaingilia mipaka ya kocha mkuu kwa Romain Folz.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akishavuka mipaka yake utawala inakuwa hamna tena kitu kingine.
Okay.
Lakini kitu kingine huyu kwa mfano kocha Romain Folz ameweza kumtumia Andabwile, tumeona faida.
Mm.
Andabwile ameimbwa sana.
Yes.
Sasa kwa sababu huyu kocha Patrick Mabedi amekuja, kwa hiyo anaweza akapinga kwamba sawa, huyu ni local player, tunamuona anavyocheza, mimi sijapenda vile anavyocheza.
Okay.
Kwa hiyo nataka nitumie labda mchezaji mwingine ambaye ataweza kuninufaisha mimi ili nionekane. Kwa sababu atakachokitaka yeye sasa hivi Mabedi pale hatataka chochote, atataka kwanza power. Na ndio ilivyo kwenye football.
Yeah.
Ukiangalia hii nazungumza sisi kwa sababu moja.
Ndio.
Mabedi ni ana kalba ya kocha mkuu, sio kocha msaidizi. Na ndio maana ukiangalia leo hii Kaizer Chiefs, umeelewa? Kaze amebaki, umeelewa?
Yes.
Nabi ameondoka. Na inaonekana kwamba Nabi, inaonekana kwamba Kaze ndo amefanya mchongo mbaya ili Nabi aondoke pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna kitu kinaitwa struggle of power. Kaze anaweza kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu, Nabi anaweza kukaa kwenye benchi kama kocha mkuu. Kwa hiyo kutokana na mafahali wawili wamekaa, japo hata kama ni marafiki, lakini kuna kitu kinaitwa power. Power, sikwambie mtu, hata kama ni ndugu yako unaweza ukamchinja. Na ndio maana sasa hiyo hali naenda kuiona Young Africans kati ya Romain Folz pamoja na huyu kocha Patrick Mabedi. Kwa maana wote hawa ukiangalia wana sifa za kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo kutatokea struggling of power. Moja kwa moja matatizo mengine makubwa sana yanaongezeka ndani ya club.
Umempata kumsikia vizuri Nalinga Mfaume.
Nimempata Nalinga Mfaume.
Tunaweka nukta hapo ama unataka uendelee baada ya kusikia maoni?
Kidogo hapo kwa kugongelea msumari.
Yeah.
Sijui Mfaume Nalinga ana shida gani na Young Africans.
Mm. Mm.
Sasa sijui nina
Okay.
Mimi
Yanga, sijamaliza kuongea.
Amekuwa mtu wa kupiga.
unaona sasa?
Sijamaliza kuongea.
Sasa
Sijamaliza kuongea.
Yes, malizia.
umeniuliza swali.
Sijajua kama ni shida binafsi au bado yuko na ule msimamo wa aliyemleta Romain Folz, kwa sababu yeye bado
Umeniuliza swali na shida gani na Young Africans?
Yeah.
anaendelea kubana pale
Na anapiga misumari pale pale panapouma.
kwa yule aliyemleta Romain Folz, jambo ambalo pengine kama itampendeza siku aweke wazi hapa kwamba jamani, mimi bwana, kuna kipindi pengine engineer alininyima nauli, au
Kabisa. Kabisa. Mm.
Sio
labda engineer tumepishana 1 2 3, hiyo moja.
Amenibwaga.
uzuri mimi nimeweka hoja.
Lakini kwa namna ambavyo amezungumza kwamba anaona kwamba ni fedhea kwa Romain Folz na Mabedi, makocha wanaweza kufanya kazi pamoja vizuri tu.
Mimi nimeweka hoja. Yaani
Makocha wanaweza kufanya kazi pamoja vizuri tu.
hivi unaona scenario ya Kaze na Nabi kilichotokea Kaizer Chiefs?
Wanaweza kufanya kazi pamoja vizuri.
Ngoja, Nabi na Kaze kilichotokea Kaizer Chiefs unakiona? Unakijua?
Ni nini? Ni nini?
Ni fitina, wametiliana fitina pale Kaizer Chiefs.
Nani na nani?
Nabi na Kaze.
No.
Ndio hiyo ndio serious ndio nakupa, ndio ulikuwa hujui.
No. No.
Mimi uzuri nafuatilia soka la South Africa.
No. No. Nitakueleza what's going on.
Mimi ndio kueleza kabisa.
Nitakueleza what's going on.
Sio utanieleza, mimi naelewa. Naelewa kabisa kati ya Nabi na Kaze wametiliana fitna.
Nitakueleza what's going on pale. Hapana. Sio kweli.
Mmoja ameondoka, mwingine amebaki.
Sio kweli.
Okay.
Umeelewa?
Kwamba nani amemtilia fitina mwenzie?
Nabi Kaze kamtilia Nabi fitna.
Mm.
Kwamba
Okay.
Cha kwanza, sababu Kaizer Chiefs wanamtuhumu Kaze na Nabi kwamba Wewe kwa nini upo kwenye benchi letu ilhali sisi tupo kwenye michuano mikubwa ya kimataifa na leseni zako hazitoshi kukaa kwenye benchi?
Yeah. Mm. Okay.
Wakati ukiangalia tunajiuliza leo Nabi alisha kuiongoza Young Africans kwenye fainali ya CAF
Champions League.
lakini kule sasa kuna fitina ziliingia baina ya kazi
Ah, Confederation, yes.
Sasa ngoja
na taarifa iliyokuja wazi ni kwamba Nabi inaonekana kwamba hana vigezo vya kukaa kwenye benchi kwenye michuano ya CAF, kitu ambacho sio kweli.
Lakini sasa hivi vigezo sio issue kama mambo ya kocha ni kocha za muda mifupi tu.
sawa sawa. Alafu pia ngoja nikwambie kitu, tumejisahaulisha.
Mm.
Nabi akiwa ndani ya Young Africans alikuwa anapata muda wa kwenda kufanya zile refresher, si ndio?
Okay. Mm.
Alikuwa sio kwamba muda wote alikuwa ana qualify kukaa kwenye benchi lile. Tunasikiaga Nabi ameenda kwao, kama unakumbuka, ulikuwa unasikia kocha ameenda kwao mara moja, kuna vitu ameenda kuweka sawa.
Yeah.
Zile zilikuwa ni kozi za refresher,
Mambo ya ndani, Diego Kaizer Chiefs pale
zile zilikuwa kozi za refresher.
Sawa, mimi nafikiri tungeweka nukta hapo eh. Diego Mashuhuri, unasemaje?
Nabi sasa
Tutapata tena wakati mwingine mzuri.
Kocha Nasreddine, kocha na
Kwa kumalizia, sawa, karibu na Linga.
kwa kumalizia kwa makocha tunaelewa, umeelewa?
Mm. Mm. Yes.
Kwa makocha tunaelewa kwamba tunavyokuwa kwenye benchi la ufundi always huwa tunataka power. Kocha msaidizi na kocha mkuu wakikutana wote wana sifa za kuwa makocha wakuu kwenye benchi, kuna struggling ya power ipo, umeelewa?
Mm.
Leo hii watu walikuwa hawajui
naomba nikueleze kitu.
Eh.
Nabi na Kaze walikuwa ni washikaji sana, na hata mchongo wa kwenda Kaizer Chiefs Kaze, umeelewa, aliupata kutoka kwa Nabi.
Hapana, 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 hapana.
Ni washikaji. Sasa kilichotokea, walikutana na Young Africans.
Wamekutana wapi? Wamekutana wapi?
Mm.
Kwa vipi?
Walikutana na Young Africans.
Mm.
Kila mmoja aliletwa kivyake, kwamba sababu ya Kaze kuletwa ni nini?
Walivyokutana wakajenga urafiki. Nisikilize, wakajenga urafiki.
Sawa.
Sababu ya Kaze kuletwa Young African kwa nini?
Uleta kwa sababu moja, alivyokuja Nabi, umeelewa, kuna wachezaji wengi ambao Kaze alikuwa ameshaanza kufanya nao kazi anawaelewa.
Kwa nini?
Umeelewa? Na sababu ya Kaze nisikilize sasa, nisikilize.
Sasa ngoja nikueleze kitu. Ngoja nikueleze. Ehe.
Na sababu ya Nabi ya Kaze kufukuzwa ilikuwa ni mwendelezo wa matokeo mabaya. Nakumbuka game ya mwisho alifungwa dhidi ya Coastal Union akafukuzwa pale Nabi. Lakini sasa alipokuja kocha mpya, kuna wachezaji wengine ambao Nabi yeye Kaze aliwapendekeza.
Mm.
Kwa hiyo Young Africans wakaona busara wamlete yule mwalimu aje akae kwa mwalimu msaidizi wa nani? Wa Kaze. Na uzuri walivyokutana Nabi na Kaze wakajenga urafiki, na urafiki ambao umeendelea mpaka walivyotiana fitna South Africa, ambapo mmoja amebaki kwa fitna, mwingine ameondoka, na ukiangalia hamna sababu za msingi. Kwa hiyo Roman Falls
Ngoja nimsaidie Mfaume na Linga.
Sawa.
pamoja na
Cisco.
Mm.
Patrick Mobedi kinakachoendelea ndio hichi. Mimi nimeweka hoja wazi kabisa.
Sawa, sawa. Naomba nikueleze jambo ambalo najua unazungumza kwa kuhisi.
Ni reality
Sawa. Hiyo ni reality yako, wewe unahisi.
na ushahidi upo.
Okay, mimi nataka nikueleze kitu. Na rejea nyuma kidogo. Makocha wanaweza kufanya kazi pamoja vizuri kabisa.
Okay.
Makocha wanaweza kufanya kazi pamoja vizuri kabisa.
Anaweza.
Kwa sababu gani? Coaching tukishatoka darasani, kinachoenda kuamua huyu kocha aweje ni ideology, yani una nini kichwani, unataka timu yako icheze vipi.
Mm.
Wote mmepata elimu moja, then unachokitaka wewe kukileta uwanjani mnakubaliana. Ndio maana kocha mkuu na msaidizi wote wanaweza wakawa na elimu moja, au msaidizi akawa na elimu ya juu zaidi. Inawezekana. Issue ni kukubaliana kwamba mnaenda kuongea.
Sawa. Mimi sawa, nakuuliza swali.
Sijamaliza, sijamaliza,
Sawa.
Nakuuliza swali.
sijamaliza.
Nakuuliza swali.
Uliza swali.
Nakuuliza swali.
Sijauliza.
Kwa nini makocha wengi wanapenda kwenda na, yaani mtu anapofika kwenye timu, kocha mkuu, kwa nini anapenda kwenda na benchi lake la ufundi lote hadi wapishi?
Yes, yes, yes. Nataka nikujibu hapo. Kwa nini?
Yeah.
Ni kwa sababu gani? Kocha tayari anafanya kazi na mtu, si ndio?
Ndio.
Kocha mwenzie wanaongea lugha hii moja. Ina maana kama wameelewana, wanaona huyu mtu ananisaidia kwenye mambo mengi. Ina maana kocha anaamini akipata tenda timu nyingine yoyote, anaenda na watu wake ambao wanajua kule napo ataenda kufanya kitu hiki kimoja, wote wanaamini kwenye njia hii moja.
Mm. Moja.
Nitakueleza kitu, subiri, sijamaliza, sijamaliza.
Kwa hiyo sasa ukiletewa mtu ambaye hujawahi kufanya naye kazi.
No, nalinga, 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 ndo nakueleza sasa hapa.
Tuende.
Nabi amepewa ajira ndani ya Young Africans. Naongea hiki kitu ndicho ambacho kipo pale, ndicho kilichokuwepo. Amepewa ajira Young Africans. Kumbuka Kaze alitimuliwa, sio kwamba viongozi walikuwa hawamtaki. Yanga ilikuwa inapitia misukosuko kiasi kwamba mashabiki wakawa wanaipa pressure uongozi.
Mm.
Kwa hiyo ikawa option ni kwamba uongozi ung'atuke, au maamuzi magumu yafanyike, na ndio mpira wa bongo ulivyo, si ndio?
Tufanyike, yeah. Mm. Yes.
Kilichofanyika ni nini? Injinia akaona, ndugu yangu Kaze, we mimi nimekuleta hapa, kaa pembeni, si ndio?
Yes.
Kaa pembeni, hii timu tayari ishakuwa, yani ishatoka kwenye mikono yetu, mashabiki ndio ambao wanaamua.
Pembeni.
Kwa mashabiki walivyoona kocha kapigwa chini, anaitwa kocha mwingine, wakapata ahueni kwamba uongozi umechukua hatua. Ndio maana walivyomleta Nabi wakapata nguvu ya kumrudisha Kaze. Kwa maana ipi? Bado wanaamini kwenye kile ambacho Kaze alikuwa anakifanya, wao bado wanaamini kwenye kile ambacho Kaze alikuwa anakifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwepo pale ni kwamba Kaze, haya, huyu hapa mtu Nabi hajawahi kufanya kazi na Kaze, si ndio?
Ndio.
Yes.
Nabi alikuwa kwao huko Uarabuni, Kaze alikuwa huko Barcelona na
Ndio.
Yeah.
Ndio.
kwao. Ina maana wameenda pale bana, tuongee lugha moja.
Ndio.
Mm.
Mimi hapa namudu kufanya hivi, namudu kushambulia, mwenzangu unamudu kwenye kuzuia, tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
Na ndio maana yule Kaze ana qualify kuwa kocha mkuu Kaze. Nakumbuka hata Nabi alivyoondoka pale ndani ya Yanga, unakumbuka Kaze alipata tenda Namungo nini, si ndio?
Yes. Yeah.
Kaenda alishindwana na Namungo, maisha mengine akawa yanaendelea. Nabi huko alipokuwa alikuwa yupo na benchi lingine, lakini unajua tayari washafanya kazi pamoja. Ndugu yangu njoo huku nilipo. Kumbuka Nabi na Kaze wamefanya kazi, kila mtu akiwa ameshika njia yake. Wameenda kukutania wapi? Wameenda kukutania Kaizer Chiefs, si ndio?
Mm. Yes.
Kila mmoja alikuwa ameshika njia yake, kama unakumbuka. Hey, inawezekana Kaze yeye ni mwenyewe okay, huyu mtu tunaelewana, lakini Kaze anajijua mimi ni kocha mkuu, na Kaze kama angekuwa na kiburi
Yes.
Sasa mbona kamfanyia mwenzake fitna South Africa, sasa hivi ameondoka?
hawezekani. Na hizo fitina unataka kuzileta wewe, sio mimi,
Na ni fitina, hizo ni fitina, hizo ndo
Fitina na Linga umezipata wapi?
unazileta wewe.
Nani kazileta?
fitina.
Hakuna bwana,
Kaze kamfanyia mwenzake fitina
Mm.
hakuna fitina gani?
kaondoka South Africa, umeelewa?
Fitina gani?
Na Nabi alikubali kufanya kazi na Kaze kwa sababu tu ya lugha peke yake.
Anataka
Mm.
Yaani Nabi amekubali wewe
kutuaminisha Nabi alishaitwaga mkalimani kama unakumbuka.
Yes.
Anataka kutuaminisha kwamba Kaze na Nabi hawatakuja kufanya kazi pamoja, ndio anataka kusema.
mkalimani, sasa mkalimani, ngoja kwanza. Hilo sio lengo langu. Wanaweza wakakaa wakasameheana, ni binadamu,
Umeona sasa?
Sawa.
lakini zile ni fitna.
Bana, tuweke nukta hapo na Linga Mfaume pamoja na Diego Mashauri. Hii ni spana nzito kweli kweli, na wewe pia una nafasi yako ya kudrop comment yako hapo chini baada ya sisi kuendelea kupiga hizi spana hata kuelekea kimataifa, Young Africans nafasi yake iko vipi?
Mm.
Je, na wewe unampa nafasi ngapi kutinga tu inayofuata? Jina langu naitwa Cisco. Diego Mashauri amezungumza, lakini pia na Linga Mfaume amezungumza. Mimi sina la ziada, nyuma ya kamera kwa Anko Vuma Zela Busara. Itoshe kusema wailanlika maasalam.